Mikakati zaidi inaonekana kuendelea kuchukuliwa kusambaza vyakula vya misaada kwa familia zilizoathirika na ukame humu nchini. Kulingana na taarifa iliyotolewa na halmashauri ya kukabiliana na ukame, mwezi huu zaidi ya watu milioni 4 wameathirika na wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula.
Hali inazidi kudorora kufuatia ukame ambao umekumba kaunti 29 nchini. Hali hii ikiwalazimu familia nyingi kutegemea vyakula vya msaada kutoka kwa wahisani. Katika eneo hili la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, zaidi ya familia 800 zimeathirika. Kwa miaka 3 sasa hawajapata hata tone la mvua, hali ambayo imewaacha taabani.
Ni kubaya, watoto wetu wanalala njaa. Ukienda kwa jirani, njaa naye lia, ndivyo unalia.
Hatujawahi pata chakula. Na hao viongozi najua wamechaguliwa juzi, tunafikiri kwamba bado hawajajipanga, lakini ingewezekana wajipange, wakute watu kabla hawajaisha.
Wakazi hawa hata hivyo wanasema kuwa licha ya kupokea vyakula hivi vya msaada havitoshi na wanaitaka serikali kusambaza vyakula zaidi. Katika kaunti ya Garissa zaidi ya familia 1,800 zimenufaika na usambazaji wa lishe ya mifugo. Hali hii ya ukame ilikuwa imewalazimu wafugaji hawa kuhamahama, jambo ambalo limechangia migogoro katika maeneo wanayohamia wakiwatafutia mifugo wao lishe na maji.
Nataka kuambia wachungaji, hamwezi lisha mali yenu katika mashamba za watu. Hamwezi. Lazima tuzungumze, lazima tukae pamoja, kila mtu aseme ile shida yake.
Na katika kaunti ya Machakos ambako familia zaidi ya 1,144 katika maeneo 9 humo zimepokea vyakula vya msaada, huku usambazaji zaidi ukitarajiwa kufikia shule zilizoko katika kaunti hii. Aidha, gavana wa kaunti hii Wavinya Ndeti ameahidi kujengwa kwa vidimbwi vya maji ili kusaidia wakazi hasa wakati huu wa ukame.
Today we are getting food for our people and also for our schools. We have given seeds for people to start planting. We have also put our request for more seeds from the national government. So let us wait and see what they are going to do about that, but we want to thank them for what we have received now.
Wito unazidi kutolewa kwa serikali kupeleka chakula zaidi cha msaada katika maeneo yanayokumbwa na baa la njaa, kwani familia nyingi bado zinahitaji kusaidiwa. Sheila Chelangat, Runinga ya Citizen.